Licha ya chakula, pia nguruwe wao wanatakiwa wafanyie usafi, waogeshwe kwa kutumia dawa ambazo dawa hiyo zitaua magonjwa mbalimbali ambayo yanashambulia ngozi. Kila baada ya wiki moja unawaogesha kwa kutumia maji yenye dawa. Lakini pia unatakiwa nguruwe hawa uhakikishe kwamba katika chakula chako unachowapatia pia unaweza kuwapa madini. Hayo madini ni ya muhimu sana, unaweza kuchanganya kwenye chakula au kama utaweza kuchanganya kwenye chakula basi unaweza kuwachanganyia kwenye maji ya kunywa. Lakini kadri jinsi wanavyokuwa wanakula, unatakiwa kila baada ya wiki moja, wiki mbili, unaweza pia kupima uzito, kuangalia je, jinsi unavyokadiri unavyowalisha, je, nguruwe hawa wanaongezeka uzito, ili watapokuwa wakubwa wafikie ule uzito ambao wewe umeukusudia. Kwa hiyo tunashauri sana unapokuwa na farm ni vizuri pia ukawa na mizani kwa ajili ya kupima uzito wa chakula. Lakini pia chakula chako ambacho unawapa hakikisha unakihifadhi sehemu salama ili kisiweze kupata wadudu mbalimbali kama fungus, kwa sababu kama chakula kikuwa kina fungus maana yake tunategemea.